Yes, karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, na kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambao utaibonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata stori zote ambazo zinazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Na leo katika Bonga Bonga tunamcheki dada yetu ambaye anajulikana kama Shilole aka Shishi Baby. Siku za karibuni hivi Shishi Baby ameonekana kuwa na trending sana katika mitandao mingi ya kijamii akiwa anahojiwa katika interviews mbalimbali. Amekuwa akifanya vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiibua hisia za watu wengi na kumfuatilia mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Shilole aka Bad Girl. So katika interview moja ambayo alifanya Shilole amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hali halisi ya maisha yake, na alizungumza kuwa katika maisha yake Shilole haogopi kujaribu ama kufanya jambo, na alisimulia ni jinsi gani ambavyo alisimama katika biashara yake ya chakula, na alisimulia ni jinsi gani ambavyo alianza. Anadai kuwa alianza kwa mtaji wa shilingi 50,000, lakini kwa sasa hivi anafikia mtaji wake wa shilingi milioni 15 na ana uwezo wa kuingiza kwa siku zaidi ya 500,000. So katika mahojiano iliibuka ishu kuwa Shilole anaweza kuwa anaingiza kipato cha shilingi milioni 15 kwa mwezi, ambacho ni zaidi hata ya kiasi kile ambacho inasemekana kuwa wabunge wanaingiza kwa mwezi. Na katika mahojiano hayo Shilole alifunguka makubwa kuhusiana na ishu ya wabunge kupokea milioni 12 kwa mwezi, lakini alidai kuwa angependa zaidi waalimu wakaangaliwa kwa sababu waalimu wanachukua nafasi kubwa sana katika maisha ya kuwalea watoto na kufikia katika malengo yao. So alipendekeza waalimu waongezewe mishahara yao. So hayo ni maoni ambayo aliyatoa Shilole, lakini aliendelea kuwa hakuna msanii yoyote ambaye amemtikisa Shilole kwa kipindi chote ambacho alikuwa kimya katika industry ya Bongo Flava, na kuyathibitisha hayo kwa sasa hivi Shilole ameachia nyimbo yake ambayo inajulikana kama Mchaka Mchaka na ipo katika trending za YouTube na ina siku mbili tu, lakini iko katika nafasi ya 5 katika ukurasa wa YouTube. So utaona ni jinsi gani ambavyo kweli Shilole bado status yake iko pale pale, japokuwa ndo hivyo hakuwa kwenye industry kwa muda, na hiyo yote ilitokana na sababu ambayo alisema Shilole kwamba alikuwa akijaribu kuiweka vizuri brand yake ya chakula. Na amezungumza pia kuhusiana na wasanii kuto kujiwekeza ama kuto kujiongeza, kuwa na miradi mbalimbali, na kusema kwamba si vizuri pale wanapopata shida kutangaza katika jamii shida zao, aliyakuwa wao ni maarufu na wana uwezo wa kuingiza kipato kikubwa kwa siku ama kwa mwezi. Aliwashauri pia wasanii wenzake wasione ajabu kuwekeza katika vitu mbalimbali kwa sababu vitawasaidia pale ambapo watapata shida mbalimbali. So hayo ni kutoka kwa Shishi Baby. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy. Tukutane mpaka time nyingine ambapo tutazungumza mengi ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.